Anauliza ukhti wetu huyo, Allah mbaraka mhifadhi, kwamba mathalan umemdhulumu mtu kitu na wataka kutubu kwa Allah tabaraka taala juu ya dhambi ambalo umelifanya, lakini hujui yule uliyemdhulumu utampata wapi. Kwa nini? Kwa sababu katika masharti ya toba walioyataja ahlul ilmi, ikiwa dhambi linakuhusu wewe na linamhusu mja uliyemfanyia dhambi hilo dhulma, basi usitubu kwa Allah tu, yatakiwa pia utakhalas, ujitakase kwa yule uliyemdhulumu. Wewe usimsengenya mtu fulani, mwambie bwana, nilikusengenya siku moja bwana, katika vikao vyetu niliwahi kukusengenya, nisamehe. Ukiweza kufanya hivyo. Ukiona litakuwa gumu, basi pale unapomsengenya kamzungumze tena kwa uzuri pale pale, maana fulani, alhamdulillah, ni mtu mzuri mashallah. Sasa umemwibia mtu baskeli mathalan, kwa kuwa dada anauliza, tuseme mambo ya kike kike, kamuibia mwenzake handbag yake, kaiba handbag ya mwingine, anataka kutubu juu ya dhambi lile ambalo amelifanya. Sharia yasema airudishe handbag ya watu kwa mwenyewe, alafu atubu kwa Mola wake. Hamjui atampata wapi. Walikutana tu labda msikitini, alikuwa anachukua udhu ile akabeba akatoka zake, hamjui wa wapi kwa wapi, hajui atampata wapi. Afanyeje? Jawabu lake, anatakiwa kile alichokiiba kwa mwenzake akitoe sadaka, akitoe sadaka, ikiwa hamjui yeye wala hawajui jamaa zake. Akiwajua jamaa zake apeleke kwa jamaa zake, hawajui mpaka jamaa zake, akitoe sadaka kwa niaba ya yule aliyemwibia. Na siku ikija ukitokea umekutana naye, mlipe tena. Ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Itokea umekuja kukutana naye kwamba wanasema ile ghafla pop, huyu ndio nilimwibia handbag yule msikitini, huyu ndio nilimwibia simu kule msikitini siku ile ya darsa, si ndio huyu nilimwibia? Allahu akbar, kweli nishaitoa sadaka ile simu kwa ajili yake, lakini mwenyewe ndo huyu hapa, bwana, nilikuibia simu, nilishaitoa sadaka, lakini sheria inaniambia nikulipe tena, hela sina, naomba unisamehe. Mfano, kumbe ndo wewe kumbe, anjo lima kuanzia hapa mpaka pale, uwe radhi kwa kile atakachokupa, muda wa kuwa hakikhalifu sharia. Nitakaonilimie tu hapa, mimi nitakuwa niko radhi fi dunia wal akhirah. Hili ni kwa yule ambaye ameshalifanya lile la mwanzo, ametoa sadaka kwa niaba yake, alafu akaja akakutana naye. Ikitokea hujakutana naye, basi fanya istighfar kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule mtu aliyekopa kwa mtu dinari 100, kakopa dinari 100 kwa makubaliano kwamba muda fulani ukifika arudishe dinari 100 za watu. Hadithi ametaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Ukafika ule muda ukwenda kulipa deni la watu, ilikuwa baina yake na baina yake kuna bahari, wametenganishwa na bahari. Yani jalia kwamba sisi tuko Dar es Salaam, yule aliyekwenda kumkopa yuko Zanzibar. Sasa siku ile ambayo kwamba tarehe fulani siku fulani nirudishie amana yangu, sawa sawa, imefika ile tarehe, anakwenda baharini, amekwenda bandarini, kumetokea dharuba za kibahari, pepo kali, mamlaka ya hali ya hewa haikunasihi watu wasafiri, bali wametoa onyo na maelekezo na tahadhari, vyombo visitoke. Na ndiyo siku ambayo kwamba yule bwana anasubiri pesa yake. Alichokifanya yule bwana, akatafuta gogo, akalipasua gogo, akatia pesa na barua, akatia barua kwenye lile gogo, akasema: ewe Allah, mimi yule bwana siku ile ananikabidhi, aliniomba shahidi ashuhudie akinikopesha ile pesa, shahidi wako ni nani? Mimi nikasema shahidi wangu ni Allah. Yule bwana akasema kafa billahi shahida, ametosha Allah kuwa ni shahidi. Lakini hebu nipe mdhamini wako atakaye kudhamini kwenye hili. Itini bikafilin, niletee mdhamini atakaye kudhamini juu ya hili.
Yule bwana mimi nikamjibu, mdhamini wangu ni Allah. Yule bwana akajibu, kafa billahi kafila, ametosha Allah kuwa ndiye mdhamini wako. Ewe Allah, na wanaona hali hii ya leo, yule bwana anasubiri kule, nimeweka hizi pesa kwenye hili gogo, ya Rabbi nakuomba nirudishie hii amana kwa mwenyewe. Akaliweka baharini, akatosa pale magogoni pale, ila kwenda Zanzibar. Jamaa amekaa kule labda mkokotoni anasubiri chombo kitokee, hakuna chombo. Hakuna chombo kinachotokea. Mwisho akaona nimekaa sana, kuna jigogo lile linakuja, angalau basi nisirudi patupu nyumbani nikachanje kuni. Akachukua gogo akalibeba akaenda zake nyumbani kwake. Kufika kule akalichanja kuni, tap, yatokea pochi la pesa. Kuna karatasi ya barua. Mimi ni yule rafiki yako ambaye ulinazima siku ile bana, hali ya hewa kama unavyoiona, hakuna chombo kilichotoka leo. Amana yako iliyonikopesha ni hiyo hapo, jazakallahu khairan. Si ndio hivyo, kashampa. Sasa kumetulia, vyombo vinasafiri, akapanda tena chombo na pesa nyingine. E bwana, sikuja siku fulani, ilikuwa na kadha wa kadha wa kadha, pesa yako hii hapa nimekurudishia. Hakumtajia kwamba mimi hela yako hii hapa nimekurudishia. Ah, kwani wewe hujanitumia chochote? Hapana bwana, mimi nakwambia vyombo vilikuwa havisafiri, pepo zilikuwa kali, dhoruba za kibahari. Leo ndio alhamdulillah shwari, kombe kuelea. Shika amana yako hii. Ambia hapana, basi baki nayo hiyo, Allah ameshakuletea kwa niaba. Hili ndilo linatakikana. Kwa maana usije ukawa umewasema kitu kwa mtu ukamwambia bwana nitakuletea siku fulani, alafu umwambia halo, vipi ustadhi, ulipata ile amana? Amana ipi? Nilimtuma njiwa. Nilimtuma njiwa niletee, hajafika huyo njiwa. Kwa hiyo tasaddaq kwa niaba yake, na ukimuona mpelekee. Akikwambia bwana nimekusamehe, basi na ile sadaka yake ataendelea kuipata. Jawabu la ukhti wetu na maswali yaishie hapo. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.